Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana kile ambacho kimeweza kujiri kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kuwa miongoni mwa timu zilizokusanya idadi kubwa ya pointi kutokana na ushiriki wake kwenye mashindano ya Afrika kumeifanya klabu ya soka ya Simba Sports Club isianzie katika hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu, na kama itaitupa nje Power Dynamos katika raundi ya kwanza, pointi zake zitaibeba tena katika hatua ya makundi kwa kupata ratiba ambayo itakuwa rafiki kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ratiba hiyo ambayo itaibeba Simba kwenye hatua ya makundi iwapo itaingia ni ile ya kuanzia mechi yake ya kwanza nyumbani na pia itamalizia nyumbani, tofauti na msimu uliomalizika ambapo ilianzia ugenini na kumalizia ugenini. Simba kama itaitoa Power Dynamos kutoka Zambia katika upangaji wa makundi, itawekwa katika chungu cha kwanza au chungu cha pili katika draw ya upangaji wa makundi. Katika timu zilizopo kwenye ligi ya mabingwa Afrika kwa sasa, katika chati za viwango vya ubora kutokana na alama ambazo timu imekusanya kwa ushiriki kwenye mashindano ya klabu Afrika, Simba ipo nafasi ya 7 nyuma ya Al Ahly, Wydad Casablanca, Esperance, Mamelodi Sundowns, CR Belouizdad na Pyramids Football Club. Timu nne zilizo na idadi kubwa zaidi ya pointi zitawekwa katika chungu cha kwanza na nne zinazofuatiwa zitawekwa katika chungu cha pili. Hivyo Simba kwa vile ipo nafasi ya 7 ina uhakika wa kuwekwa katika chungu cha pili, ingawa inaweza kuingia katika chungu cha kwanza iwapo timu tatu kati ya Al Ahly, Wydad, Esperance ama Mamelodi Sundowns zitateleza na kutupwa nje ya mashindano hayo katika hatua inayofuatia, jambo ambalo halionekani kama itakuwa ni rahisi kidogo kwa vilabu hivi ambavyo vina nguvu hapa barani Afrika kuweza kutolewa katika raundi hii ya raundi ya kwanza. Faida kubwa ya kuanzia nyumbani ni kutoka kukaribisha mazingira ya uchovu na uzoefu wa mazingira kwa wachezaji tofauti, na iwapo timu inaanzia ugenini, lakini pia kumbuka zinaonyesha kwa muda mrefu. Timu ambazo zinaanzia nyumbani na kumalizia nyumbani kwenye hatua ya makundi nyingi huwa zinafanikiwa kupenya kuingia robo fainali, ingawa zipo zinazoanzia na kumaliza ugenini huwa zinafanya vizuri. Katika msimu uliomalizika wa ligi ya mabingwa barani Afrika, timu 5 kati ya 8 zilizofuzu hatua ya robo fainali ni zile zilizoanzia na kumaliza mechi zao za hatua ya makundi nyumbani. Kwa hiyo hapa tunaona kwa upande mwingine taarifa inasema kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club moja kwa moja itakwenda kuanzia nyumbani mechi zake za kwanza hatua ya makundi na kumalizia nyumbani. Hii ni kutokana na klabu hii kama itawekwa katika poti namba 2 ama poti namba 1 katika upangaji wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Hilo linawezekana kwa sababu Simba kwa sasa ni klabu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo tunaona Simba kwa sasa huenda wakawa wamepata kitonga kama watafanikiwa kuitoa klabu ya soka ya Power Dynamos kutokea pale katika nchi ya Zambia. Shuka eneo la comment ka comment kuhusiana hiki ambacho kama mwanafamilia wa Simba wewe umekipokea vipi? Nenda eneo la comment kadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye.